Na mwisho wako brother, labda ni pale chooni, hapa getini na haya maeneo mengine ya garden. Uruhusiwi kuingia ndani kwangu. Mwisho wako ni hapa getini.
Sawa.
Unanielewa bro?
Ya, nakuelewa brother.
Basi
Shule inayofunza mema na mabaya.
wacha kwenye majukumu yako. Usisahau pia kunipigia maji gari asubuhi.
Ah, haina shida brother.
Dunia, anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Mke wangu. Ina maana unione mke wangu, unashindwa hata kunipokea mzigo?
Sorry mume wangu, yaani hapa nimechanganyikiwa hata sielewi. Kila ninapopiga hesabu hazikai, kila ninapopiga hesabu hazikai, sijui ndio nimeshapata rosi. Lakini umeshafika, unaweza ukaweka tu hapo babe. Alafu ujue kule kazini mzigo umeisha. Wateja kila wakija wanakosa vitu ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunatakiwa tuongeze. Alafu ukiangalia kama hivi napata losi tu.
Pole mke wangu kwa changamoto unazokutana nazo. Na kuhusu swala la mzigo, usihofu. Nitaongea na yule kijana atakuletea mzigo kesho. Sawa? Vipi kuhusu swala la chakula, umepika?
Baby, yani hapa unavyoniona ndo kwanza nimefika sasa hivi. Sijafanya chochote kile. Nimefikia kwenye haya mahesabu. Sijisikii kupika wala nini. Lakini tunaweza tukamwagiza tu bodaboda akaita chipsi.
Chips mke wangu? Ah, sio kweli. Leo siku ya tatu tunakula chips mke wangu, kweli?
Sasa tutafanya nini babangu? Si kazi. Njoo basi hata unisaidie. Yaani mimi ananichanganya kweli.
Mke wangu, nimekumisi sana leo. Unaona yetu tukapasha japokuwa kidogo tu.
Baby, mimi nimekuita hapa uje unisaidie kufanya hesabu. Tena unaanza kuniambia vitu vingine. Mimi akili yangu huko haipo kabisa, nishachanganyikiwa. Hata hizo hisia zenyewe sina.
Ah, mama mtu. Unashindwa kufight kwa ajili ya ndoa yetu tu japokuwa kidogo kweli? Tuna wiki moja sasa hatujafanya hichi kitu. Mimi nimekumisi bwana mke wangu bwana.
Mimi naona kama vipi tuwekeane tu ratiba hapo. Siku ambazo hatuendi kazini wote ndio tushiriki. Kama ni Jumamosi, kama ni Jumapili. Ila hizi siku zingine, mimi nitakudanganya kwa kweli. Nachoka.
Sawa. Nenda kaniwekee maji ya kuoga basi.
Tena.
Sitaki kusikia chochote kile. Kwa sababu nimekuambia kuhusu swala la chakula umenipa dharura. Nimekuambia kuhusu swala ukanipe, vile vile umenipa dharura. Na hii ya maji tena? Leo najisikia kuhudumiwa na mke wangu. Nenda kaniandalia hata maji tu na mimi ni enjoy mke wangu.
Sawa. Mimi naenda kuwekea maji ya kuoga. Na wewe naomba uhakikishe hapa hesabu zinakaa sawa.
Shule inayofunza mema na mabaya.
Shika basi.
Dunia, anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana, Nikisema nikupe
Wewe unaendeleaje?
Sasa hivi afadhali kidogo.
Nakuona. Najua toka jana ulitakiwa uruhusiwe. Ila mpaka sasa hivi uko hapa na hujalipa bili bado. Na bili inazidi kuongezeka. Na wale ndugu zako toka jana wameondoka hapa, hawajarudi. Sasa sijui mna dhumuni gani? Na wameacha namba, tukipiga haipo.
Nesi, kwani aliacha namba ni upi?
Shule mrefu hivi, sijui ni ndo dada yenu?
Yaani yule dada mrefu ana roho mbaya dadangu. Hey. Sio na roho gani yule dada?
Ha! Wewe, nipe jibu. Kama unalipa hiyo bili au mimi nipeleke majibu kwa bosi kama umeshindwa kulipa bili. Ili bosi mwenyewe ajue kama anakupeleka polisi au la.
Sasa dadangu, mambo ya polisi yamekujaje tena?
Ha! Kwa umekuja kutibiwa bure hapa? Bwana usinichoshe. Mimi naondoka, nikirudi nikute jibu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea. Dunia ino dunia.
Haya we dada, kituo chako ndo hichi hapa. Shuka, achia nzio sita upate kujilamba.
Bwana, kwani mimi sinajua ninapoenda? Naenda nao narudi nao, nitakupa nauli yako, kwani shida iko wapi?
Kwani ile gari lako lina nini? Mbona watu wanaling'ang'ania?
Ni Chris Bando huyu, na nilijua tu. Nimelipa kidogo, amenipa bando la kutosha kiasi ambacho nimeamua kuunganisha wifi ili wateja zangu waweze kuenjoy. Jamani, mtapotea kwenu bure. Hata nyinyi mnaweza kujimiminia kwa uhuru kabisa. Ukishakuwa na line ya Halotel 2 unalipia 11,000 na kuungwa GB 10 zinazokaa ndani ya miezi 8.
Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba za simu hizi hapa: 0717 04 80 48 au 0785 73 63 61.
Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Lakini kama unataka ulipie bando lenyewe, tumia lipa namba na hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Na baada ya kukamilisha malipo yako, utaforward ujumbe wa muamala kwenye moja ya hizo namba za Chris Bando. Usubiri kuungwa.
Chris Bando!
Dunia ino dunia.
Oya, niekeni chakula basi.
Ulikuwa wapi Juma? Yaani ibakia sekunde 2 tu niuze chakula chako. Usio unachelewa kama hivi, muda wa kufunga au wenzetu tumechoka. Happy.
Be.
Muhudumie chakula mpakulie.
Wewe nao ushaanza na wateja wako. Mimi nimeshaoga, nimejiandaa, nataka nitoke wateja tena.
Sasa kuvaa kitu gani mwanangu?
Nianze kushika shika mashombo tena.
Sani
Kwani mama si uje umwekee?
hivi sahani moja kweli utakuwa umeshachafuka? Usifanye hivyo jamani, mpe yale tuondoke.
Kwani alikuwa wapi mama? Chelewa tena uone. Wewe unapenda kuchelewa kama nini wewe?
Sema mtoto na minyama.
Bwana nini? Sipendi bwana.
Sister, huyu ni mtu wako?
Aka, sio mtu wangu.
Sasa unaruhusu vipi anakushika hadharani kama hivyo na wewe unamsupport?
Ndio wateja kakaangu. Sasa utafanyeje?
Migahawa iliyojaa humu kibao, ina maana ukimkasirikia mteja hapa tena ndio tumemkosa kakangu. Utafanyeje?
Kwani hapa wamefuata chakula ama wamekufuata wewe? Na mnawezaje kutoa kafara ya utu wenu kwa ajili tu ya kuwavutia wateja? Utawavutia wangapi kwa staili hiyo? Na usichokijua mwanaume huwa anafata kitu ambacho anakitaka. Utawapa wangapi ambao unawavutia kwa wakati huu?